Kingsley hawezi ongea. Kingsley ni wazimu. Kingsley anatoa nguo, anatembea uji kabisa, uji wa mnyama. Sasa mimi ningeongea hawezi jielezea. Ndugu yake tu ndiye alinipigia simu akaniambia nikuje nione ndugu yake vile anafanya.
Unasikia?
Fanya, fanya, fanya tukuogope, fanya tukuogope bro.
Hebu relax bro.
Fanya, fanya daktari, fanya tukuogope.
Hebu stop what you're doing.
Fanya. Ati mzee, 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 mzee kunipatia hapa pressure.
Stop what you're doing.
Unafanya nini sasa?
Hii ndio kazi hapa kuna peleka pesa yako haribiwa hapa.
Una behave kama mtu ametumia tu.
Hapa. Hapa.
Hello wana kwa nguvu na bado tunajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi sasa singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, nilivyohakikishia kuwa kila kitu kiko fresh barida na kila kitu kiko shega, na kwa kweli mimi niliwaambia kuwa nitatia bidii zaidi kuhakikisha kuwa kila kitu kiko yelele. So mnapoangalia hapa kuna mama mmoja ambaye she's looking very very beautiful by the way. Yeah, so amenitafuta sana kwa muda by the way, nikasema ah, mbona fresh tu. Unajua pia wakati mwingine kuna watu wananitafuta nasema ah, wanaona wanisumbua. Okay. Si baka kusema kusumbua because unajua kuna mtu anashika simu kidogo mara anaanza sio anasema vitu ambavyo sielewi, unaelewa? So wakati mwingine nahisi kuwa kuna mtu anapiga simu kusumbua kidogo. Sio kesi, ni hali ya maisha. Lakini pia aliponipigia simu na kutumia message akaniambia kwa kweli nahitaji niongee na wewe, wewe ndio utanisaidia. Nikashangaa, huyu ni nani? Akaniambia, akaniuliza unajua Kingsley? Nikamwambia yes of course I know Kingsley. So akaniambia ni kuhusu Kingsley. Nikamwambia ni sawa. Akaniambia pia mimi ni mamake Kingsley. So kutoka hapo ikawa ndio hivyo sasa, nikabidi nikampatia muda akajieleza, na ndio hivyo nikamwambia mimi kila kitu wanafanya kwenye kamera. So ndio maana niko hapa na Mama Kingsley because unajua kabisa mama yani unavyojua kabisa Kingsley hayuko kwenye hali nzuri. Kuna mambo mengi sana yame happen, so ndio hivyo mambo yanakuwa sege mnege hapa na pale. So ndio hivyo sasa mambo si yelele kabisa. So niko hapa kabisa niongee naye nione vile itakuwa. Ina shikamo mama.
Marahaba.
Umetia kabisa au umetia bidii sana mpaka umenikuta. Ah, umenitafuta.
Nimekutafuta kabisa, manake nimekutafuta, niko na shida kubwa sana. Hii shida hata sijui nani ataweza isatua, lakini niliambiwa wewe mwenyewe ndio unaiweza.
Yeah.
Ndio manake nikatia bidii kabisa nikutafute ili nikupate. Nikishakupata nione mtoto wangu Kingsley kama atasaidika. Lakini nina hakika jawabu liko na wewe.
So nikuulize mama, nani kwani because unajua ulinipigia simu ghafla ukaniambia oh, kuna kitu ambacho nahitaji unisaidie kuhusu Kingsley. Kingsley ni mtoto wangu. Nikashtuka sana. Aje. So I wondered where did you get my number from by the way?
Namba yako nilipewa na ndugu ya Kingsley mdogo. Ndugu ya Kingsley mdogo aliniambia wewe tu ndio una jawabu ya kusaidia Kingsley. Maanake huyu mtoto wangu amekuwa mbaya, ameokota makaratasi, mtoto amekuwa wazimu, mtoto anatoa nguo. Na huyu mtoto wangu sikumzaa akiwa hivyo. Kwanza mtoto wangu alikuwa mwerefu sana. Mtoto imagine anakuja namba 1 kwa shule. Lani sasa amesoma mpaka university. Mtoto amepata PhD. Mtoto ndio huyu amekuwa hoe hai. Yaani hata mimi kama mzazi sijui nifanye nini.
Pole mama.
Imefika mahali hata mimi ninashindwa huyu mtoto wangu nifanye nini.
Pole mama. Najua unajua kuna mambo mengine ambayo yanakuja ghafla we mwenyewe bila kutarajia mama. Najua au
Unajua mimi kama mzazi nahisi uchungu. Mtoto nimemsomesha na shida kubwa sana. Huyu mtoto wangu ameumia, na anapoumia mimi moyo wangu unaumia. Anaumia, tafadhali nisaidie. Nisaidie tu.
you know mama, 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 mama.
Naomba tu, naomba, naomba.
Unajua mimi nikuulize, ulimuuliza ni kitu gani ambacho alifanya mpaka akaanza kuokota makaratasi?
Niambie. Niulize. Kingsley hawezi ongea. Kingsley ni wazimu. Kingsley anatoa nguo, anatembea uji kabisa, uji wa mnyama. Sasa mimi ningeongea hawezi jielezea. Ndugu yake tu ndiye alinipigia simu akaniambia nikuje nione ndugu yake vile anafanya. Nisaidie, nisaidie, naomba tu kwa niaba ya mtoto wangu, tafadhali nisaidie. Nisaidie, nisaidie, naomba tu.
Nikuulize mama, unajua mimi na moyo wa kukusaidia sana.
Ndio, ndio,
Lakini sasa unajua mama, kwa kweli kuna ile time ikifika, level ambayo inafika, mimi sina uwezo wa kukusaidia kwa sababu mimi nasikia vibaya sana Kingsley, na ndio nakuuliza, uliuliza ni kitu gani ambacho alifanya?
ndio. Brother yake aliniambia alikuwa na msichana. Na huyu msichana ni mpenzi wake. Sasa mimi hata sielewi. Tafadhali kama unaweza jua ni nini, naomba unisaidie. Naomba tu.
Mama tu naomba uketi tafadhali. Naomba tu mama uketi, sitaki umie sana na najua kabisa moyoni umeumia.
Naumia, niko na uchungu, moyo wangu unaumia. Moyo wangu unaumia, moyo wangu unaumia. Nisaidie tu.
Nisaidie, nisaidie mtoto wangu arudi katika hali ya kawaida. Naomba tu, naomba, naomba.
Yaani wakati mwingine nahisi kuwa moyo wangu unahisi kuwa na uchungu fulani na naumia sana kwa kweli, wakati mzazi anapambana sana kuhakikisha kama mtoto wake ako sawa kila kitu, na ndio hivyo unampatia uchungu mwingi sana moyoni. Mzazi akifika level ambayo analia kama mtoto mdogo, kwa kweli that thing pains me so bad. Yaani ni kitu ambacho I was not even expecting because mama alipokuwa ananipigia simu kwa simu, she was looking very strong, akanielezea akaniambia, tafadhali naomba nikutane na wewe, na alijua kabisa mimi ndo nitamsaidia. Na kwa kweli I'm not even happy vile mzazi anapitia changamoto kama hizi kwenye maisha. Mzazi anapitia maisha magumu sana kupambana kwa faida yetu, na Kingsley mwenyewe he has really disappointed mamake mzazi, kitu ambacho kwa kweli mimi kweli naumia sana. Mam, mimi kwa kweli na moyo sana kukusaidia, lakini ni vizuri zaidi pia ufuatilie watoto wako wanavyofanya vitu vyao.
Ndio. Naam. Ndio.
You know, Kingsley, wacha nikuelezea kidogo angalau uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kilifanya akajipata kwenye hii situation.
Nieleze.
Mama, unajua Kingsley alichukua pesa za huyu mwanamke ambaye anaitwa Janet. Janet alikuwa ni mpenzi wangu ambaye ni ex wangu sasa. Huwa mimi kwa sasa sina mahusiano naye. So sitasema nilifanya hivyo kwa angalau kumpunish, hapana. Janet mwenyewe alikuwa anahitaji pesa zake zirudi. So the only thing you'll do, jaribu sana uwezavyo uongeleshe mtoto wako, hata kama ni huyo Dave, hata jina lake nimesahau, angalau arudishe pesa zake, arudishe documents, passport na gari ambayo alichukua.
Za Kingsley. Alichukua za huyu msichana.
Yeah, alichukua.
Kingsley ndiye alichukua.
Yeah.
Na hiyo hata sina habari, mimi hata sijui, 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 lakini nitajaribu zirudi kwa sababu sifurahii. Huyu mtoto nilifikiria ndiye ataweza nisaidia. Yaani maisha yangu vile niliuza mpaka shamba, naishi kwa soko. Can you imagine ushago unaenda kukomboa nyumba, umeuza kila kitu ndio usaidie mtoto, ndio aweze kukusaidia ununue shamba kubwa, ununue nyumba, at least ya kujengea nyumba ufurahi.
So nikuulize, Kingsley akusaidia na wewe mwenyewe ako na magari matatu ambayo, na by the way kitu ambacho nafaa nikwambie, Kingsley anawekwa sana na mama yuko Nairobi. Uko na habari?
Sina habari. Imagine sijui. Sijui, yani mtoto wangu hivi ako hivyo siku hizi. Oi, Mungu nisaidie. Yani nimelea mtoto, nimeteseka, nikimsomesha, nimeumia mpaka nimeuza mashamba yote, nimeuza kila kitu, naishi kwa soko. Sasa anawekwa aje na wamama? Hebu nisaidie, niambie tu nieleze tu nijue, kwa sababu Kingsley mwenyewe hawezi nielezea. Unajua hiyo ni siri na ni mtoto, pengine anaogopa mama atasema nini. Nieleze tu, nieleze tu.
We. You know mom, mimi niko hapa kukusaidia.
Ndio,
Na sitakusaidia kwa sababu eti Kingsley ni mzuri, hapana.
ndio, ndio, ndio,
Nitakusaidia because wewe ni mzazi na wewe ni kama mamangu. Na kwa kweli there is no way naweza kusaidia pia kama Kingsley mwenyewe hajajirudi na kama Kingsley mwenyewe hajarudisha kila kitu ambacho anafaa kurudisha mama.
ndio, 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 ndio,
Unaelewa? Na pia mimi by the way, mwenye alikuambia mimi na uwezo wa kukusaidia eti kila kitu kiwe sawa, that's a lie.
ndio.
Kwa sababu mimi si mimi nilifanya akakuwa wazimu mama.
Mimi sijui, mimi sina habari lakini aliniambia wewe unaweza nisaidia.
Nakueleza.
Sasa msaada mahali utatoka huko tu ndio tutajaribu mtoto arudi sawa. Mimi hata sijui, sielewi. Ndio nametamani tu angalau mtoto wangu arudi hali ya kawaida, ajielewe, ajijue. Ndio, ajijue tu.
Nikuulize, Kingsley na huyu ndugu yake mwingine huwa anaishi karibu sana, si ndio?
Ndio, ndio,
Na huyu mwingine najua kabisa anaishi kwa bed sitter, si ndio?
ndio.
Wewe ndo unamlipia rent, maana alisema sijui anauza sijui mayai ndo anajilipia.
Mimi namsaidia ile kidogo nimepata, analipa rent, ile kidogo ingine anajiendelesha, akiendelea kutafuta maisha yake, kwa sababu unajua siku hizi maisha sio rahisi, maisha ni ngumu. Kwa hivyo ninajaribu tu kusaidia watoto kama mzazi, nione angalau watoto wangu wameinuka. Alafu unapata, oh, Mungu wangu, alafu unapata mtoto ule unatamania, ulitarajia akusaidie, ndio huyo ameenda, ameenda, ameenda.
Pole mama, pole pole. Pole mama, pole. Pole mama. Pole.
Inaniumiza, inaniuma.
Pole. Pole mama. Kwa kweli, yani inafika level ambayo kwa kweli mimi nahisi kuwa nitoe machozi, kitu ambacho I was not even expecting. Ushafika level ambayo Unatamani kila kitu kisimame ndo usaidie mtu mmoja ambaye ni mama mzazi, si eti usaidie yule mtu ambaye anaumia. Mama mzazi, kile kilio cha mama mzazi kwa kweli ni kichungu sana. Yaani unaona mama akilia machozi, it's so heartbreaking by the way. It makes me feel like wow, no. Yaani kila kitu inafaa kiwe sawa because bila hivyo jamani, mambo sio mambo. We mam, tafadhali, I'll try my level best kuhakikisha kuwa umesaidika because furaha yangu ni kuona wewe umesaidika.
Tafadhali, tafadhali, naomba tu, naomba tu, naomba unisaidie. Nitajaribu tu mtoto wangu asaidike. Tafadhali, nitashukuru, nitashukuru, nitashukuru. Yani sijui hata ndakupatia nini nikushukuru, lakini Mungu tu ndiye anaweza. Anaweza akakupatia kitu ya kukuonyesha kwamba mimi nimeshukuru. Maana mimi si mimi ni kama tu mama yako. Mimi ni mzazi mama kama mama yako. Na wakati watoto wanaumia, mzazi huumia sana zaidi zaidi, manake ana uchungu.
Mama, nimekuelewa na kwa kweli mimi nitapiga hatua ingine, nitafute yule ambaye labda alifanya akakuwa wazimu na pia alimdharau sana kumpiga.
Ndio.
By the way, unapiga mzee aje? Unapiga aje mzee? Eh?
Alimpiga.
Alipiga mzee kabisa akamwangusha chini.
Oh.
Eh?
Nani?
Kuna daktari ambaye alifanya akakuwa hivyo. Unajua pia ile heshima Kingsley hana. Na nadhani hiyo ndio kitu ambacho unafaa ujue.
Wa, amebadilika kiasi hicho. Yaani watu wakikuja Nairobi wanabadilika hivyo. Yaani amebadilika vile alikuwa mtoto mzuri, mtoto alikuwa na heshima, alikuwa hata anaheshimiwa na kila mtu. Mpaka alikuwa anaheshimu kila mtu. Yaani siku hizi amebadilika. Oi Mungu. Mungu saidia, Mungu saidia.
Mama usijali. Najua how you feeling right now but ni hali ya maisha mama, na kwa kweli mimi nitapambana sana kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa na upate ile mtoto wako arudi sawa because hiyo ndio furaha yako mama, si kweli?
Ndio kabisa kabisa.
So acha nitafute daktari muda huu sasa, nikipata kama hayuko busy tuongea naye. Kwa kweli mimi nahitaji akusaidia, bila hivyo sana.
Nashukuru, nitashukuru.
So for
Nitashukuru. Nitashukuru sana, nitashukuru. Asante.
Okay, so haina shida, so acha niongee naye tuone vile itakuwa. For now what I'll say ni bye bye till next time. By then I'm really heartbroken and I'll try my level best kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa because pia mimi nimeonea mama huruma, si eti nimeonea Kingsley huruma, nimeonea tu mama huruma because the pain of a mom analia mbele ya kamera, it's not easy. By the way, I'm really disappointed, but anyways, for now keep watching, keep liking, keep commenting na zidi kunifuatilia zaidi because we ni familia nzuri na nawapenda sana. Na by the way, nyuma ya kamera Mtumbadi kabisa, nazungumzia Mtumbadi na tumezungumzia Travi Kabuk maze. Fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow, mambo iwe ni yelele zaidi.